Mwanangu, nimekupa bustani hii uilime, utakula kwa jasho. Haleluya, haleluya. Na ubiri natoa jasho na mbinguni naenda. Haleluya. Kumbe hata mbinguni naenda kwa jasho. Si mnaona? Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu wetu ni mzuri, anatufundisha ili tupate faida. Hataki hasara, anataka faida. Haleluya. Niwaambia Yesu wetu, Yesu sio maskini, wewe ndio maskini. Kama alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe sio maskini Yesu. Haleluya. Eti baba mpaji, Yesu ni maskini? Haleluya. Alifanyika yeye kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Yeye alikubali kubeba dhambi zetu ili sisi tuwe watakatifu. Haleluya. Alikubali kutukanwa, akakubali kutemewa mate ili sisi tuheshimiwe. Haleluya. Sasa wewe usipoheshimiwa inakuwaje? Kwa hiyo umedharau damu ya thamani. Haleluya. Yesu aliyebadili samaki wawili, mikate mitano, watu 5,000 wakala, wanaume, wanawake walikuwa hawahesabiki. Inawezekana wanawake walikuwa 500,000. Haleluya. Wanaume 5,000 kwa sababu wanaume wanashindilia kweli. Haleluya. 5,000 wakala na watoto wakahesabika wakala, chakula kabaki. Unasema wewe mtu ni maskini. Sasa badili mikate na samaki tu, anachukua mikate miwili na samaki, anabadili na kwa vingi, anauza tu. Haleluya, ni maskini huyo. Eh? Haleluya. Yeye aliyeweza kubadili maji yakawa divai, divai ilikuwa inanunuliwa kwa fedha kubwa sana. Sasa badili tu maji, leteni mapipa ya maji, choteni haya moruwasa yote anabadili, yanakuwa divai, yanakuwa Pepsi, yanakuwa sijui nini Moenergy sijui, anauza tu. Haleluya. Huyo ni maskini? Eti huyo ni maskini? Wewe ndio maskini, Yesu sio maskini. Haleluya. Hahitaji usafiri. Haleluya. Wewe unahitaji usafiri uende Dar es Salaam. Wanafunzi wakamtangulia, wakawa na misukosuko baharini, wakakuta mwanaume anatembea. Haleluya. Akasimamisha upepo. Haleluya. Akasimamisha mawimbi. Haleluya. Mawimbi akatulia. Wamemtangulia masaa 8 huko, sijui masaa 10. Yeye anaona watoto wake wanahangaika, wanataabika, akasema ngoja niende. Mguu mmoja, wa pili, wa tatu, ameshafika. Haleluya. Yeye hahitaji tiketi ya ndege. Haleluya. Usije ukasema yeye Yesu ni maskini. Yesu maskini? Huyo mtu ni maskini? Baba mpaji ni maskini? Ukipata nguvu kama hiyo, si samaki wawili na mikate yako mitano, unapata chakula mwaka mzima. Wewe ni maskini? Hapo unatulia unasikilizia. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Huyo ukimpokea maisha yako yanabadilika. Haleluya. Sasa tumefichwa mambo mengi ndani ya Yesu. Haleluya. Leo unaweza kusema mimi napambanaje? Haleluya. Yesu atabadili kazi za mikono yako. Haleluya. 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 Lazima ufanye kazi. Ujumbe wangu wa leo, fanya kazi ili upone. Haleluya. Sio tunazunguka zunguka na matai yetu hivi. Haleluya. Tunakuwa Waswahili wengi, wajanja wajanja wengi. Unatoka hapo unakopa, unaenda hapo unakopa, unaenda hapo unakopa. Haleluya. Mpaka muda wa kuondoka kanisani hamuagani na mtu, unapiga jambo, maombi hayajaisha, umeshatoroka. Haleluya. Wapiga baba kwamba hapa sasa nikibaki sitaulizwa. Haleluya. Yesu hataki hilo. Haleluya. Agizo la Yesu, shauri la Yesu kwamba tutakopesha, hatutakopa. Si ndio hivyo baba? Ndio kanuni. Sasa wewe unapiga chabo, mchungaji hajamaliza maombi, hajasema hata nendeni na baraka za Mungu, wewe umeshafika barabarani. Haleluya. Wengine kwa sababu ya madeni Wanapandia vituo vingine, sema kwamba nikipandia hapa Mazimrodi hapa jamaa atanikamata. Haleluya. Ngoja nipasue maji, utabebwa na maji. Haleluya. Mvua imenyesha, wewe kwa sababu ya deni wataka upite mferejini, utabebwa. Haleluya. Kisa nini? Haleluya. Utabebwa. Haleluya. Lazima tuanze kukiri, haleluya, kwamba nagusa hiki, naomba Mungu hiki kikabarikiwe. Haleluya. Maana ni agizo. Mungu lazima atubariki, atabariki tunapogusa. Haleluya. Haleluya. Mithali sura ya 12 mstari wa 24. Mithali sura ya 12 mstari wa 24.
Tasoma Mithali 12:24 inasema, mkono wa mwenye bidii utatawala,
Amen. Amen. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Ili utawale lazima mkono wako una bidii.
bali mvivu atalipishwa kodi.
Mvivu atalipishwa kodi. Haleluya. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Unataka utawale, lazima mkono wako ufanye kazi. Haleluya. Kuna watu wanajitoa, wanapambana mpaka kwenye mashirika walionayo, wanasema kwamba kwa upambanaji huu mwanzo hii tumpandishe cheo. Lakini unafika pale unaanza kuepana na bosi. Bosi akiingilia hapa, wewe umeingilia hapa, wewe utatawala kweli? Haleluya. Lazima ufanye kazi ili uonekane. Haleluya. Haleluya. Yesu alilipa kodi, wewe ni nani usilipe kodi? Haleluya. Yesu akamwambia Petro, kavue samaki yule wa kwanza, chukua shekeli wape kodi, sisi tuendelee na injili. Haleluya. Haleluya. Sio mimi, ni maandiko. Yesu alilipa kodi kwa sababu anajua taratibu za kulipa kodi. Haleluya. Kama umepanga usimpige chenga baba mwenye nyumba, mlipe kodi, ni haki yake. Yesu alilipa kodi. Ni kweli sio kweli? Bwana kavue samaki yule wa kwanza, fungua kinywa, chukua hela. Yesu leo ni tajiri, anajua tu samaki. Haleluya. Baba mpaji. Ukiambia kanunue samaki moja, fungua uchukue hela, alafu mpike kule. Haleluya. Unapata hela na unakula. Yesu mzuri sana. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Soma 27 hapo hapo.
12:27
Ehe.
nasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake,
Mtu mvivu hapiki mawindo, anakula nyama mbichi. Hana muda wa kupika. Haleluya. Umeona eh?
bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Mwenye bidii anazo mali za thamani. Pambana, lazima upate fedha. Haleluya. Haleluya. Tumelala sana. Ukiomba kuna kazi hii, useme kwamba hii kazi siwezi kufanya. Watu wa mataifa wanafanya. Watu wa mataifa ni makonda wa magari, wanapata fedha, lakini wao wanasema mimi niliokoka niwe konda. Sasa Mungu atakubariki vipi? Haleluya. Ili utoke lazima bidii iwepo. Haleluya. Ili utoke lazima bidii iwepo. Haleluya. Tutakuombea mapepo ya umaskini atoka, yatatoka kwa sababu mikono yako haifanyi kazi. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume ile 3, haleluya, yule mtu kiwete tokea tumboni mwa mama yake alikuwa anapelekwa kwenye mlango mzuri. Haleluya. Yeye alikuwa anasubiria wale watu walioingia kanisani wampe sadaka, miza gawane sadaka na Mungu. Hawajatoa sadaka na wakaba mapema. Haleluya. Lakini ule ufahamu wa kusema kwamba niingie hekaluni alikuwa hana. Unaona shetani anavyodhibiti watu. Miujiza mingi inapatikana hekaluni, lakini yeye hayupo. Yeye anasubiria kwanza, yani kupona kwake hata ndugu zake walipata shida, kwa sababu ndugu zake na wao nadhani walikuwa na percent wanagawana. Sio kwa anampeleka pale. Kwa nini wasimuingize ndani akaombewa, wanamweka malangoni tu? Kwa nini wasingempeleka katika malango ya soko? Wanampeleka hekaluni, lakini aingizwe hekaluni, anakaa wapi? Katika mlango wa hekalu.
Anagawana sadaka na Mungu. Haleluya. Anagawana sadaka na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa shetani kuna vitu anashughulika na wewe katika ulimwengu wa kiroho. Anajua kwamba nikipiga uchumi utaenda utageuka, nikipiga uchumi utaiba, si ndio hivyo? Nikipiga uchumi wa mabinti watakuwa wazinzi. Haleluya. Wataolewa na watu wa mataifa. Haleluya. Bwana Mungu, Bwana Mungu hivyo hivyo. Haleluya. Hivyo hivyo utapigika vya kutosha. Haleluya. Kuna watu wanakuja hospitali pale kwetu wana nundu tu. Wamepigwa ngumi na wamezao wana nundu. Ukiwauliza oh mimi, oh nini, haleluya. Lazima wakushughulikie kwa sababu kanuni na taratibu hujafuata. Haleluya. Tukamwambia Jumatatu uje na mume wako, au kuja naye tutamfuata huko huko. Haleluya. Ili atuambie vizuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunaomba usipokuja naye tutamfuata huko. Naombeni msaidie askari, nisaidieni. Kila siku napigwa. Haya. Kwa nini wapigwa? Haya, tuletee Jumatatu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ile nguvu ya kutisha hana. Haleluya.
Amen.
Kama umeokoka unamtisha. Huyu saa 12 nimuone nyumbani na aje na mfuko, aje na pipi. Haleluya.
Amen.
Anakuja na pipi. Haleluya. Na saa 12 akiwa amechelewa saa 12 ni tizi, hata kama hana nini, hana nauli, tizi nafike mapema. Lakini una nguvu, unatumia akili zako. Haleluya. Shetani anashughulika na mahusiano. Mahusiano ya ndoa. Haleluya. Ndoa ikivurugika hapo inakuwaje? Kuna amani? Sikia mtu anakuwa na mipango yake. Haleluya. Mmoja anataka kufanya hiki, mwingine anataka hiki. Haleluya. Unakuta mama amemkunja shati mwanaume kwamba nitakuonesha. Unajua hapo hajatulia hata ameshapigwa kichwa. Kuna mama kali. Haleluya.
Amen.
Kisa nini? Shekeli. Mwanaume hajafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Wewe ungeambia sukari ipo, mama achukua kwenye drawer, anatulia. Piga makofi kwa ajili ya Yesu, eh? Mboga mama tunata kalete nini? Nini? Ile ambayo ile nyama ambayo haina mfupa inaitwaje? Steak. Haleluya. Haleluya. Haya mambo migogoro inapungua. Baba Mpai. Unanielewa eh? Migogoro inapungua. Migogoro mingine katika familia ni sisi wenyewe. Haleluya. Sisi tunakunywa maziwa mwaka kwa mwaka. Haleluya. Mpaka mtu analala maziwa, anafikia maziwa ni unga umekorogwa kwa sababu siku nyingi hajapata. Haleluya. Mungu atusaidie. Haleluya. Mungu atusaidie. Haleluya. Mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu ni afanikiwe kimwili na kiroho. Vitu hivi viwili Mungu, Adamu Mungu akamshonea vazi, akasema Bwana vaa nini? Kwa sababu anaheshimu hivyo vitu. Haleluya. Nyakati zile magari ya kuwepo, lakini Mungu alihusika na chakula na mavazi. Haleluya. Hey. Ili uwe na heshima hata wapi, uwe na heshima kwa watoto. Unarudi nyumbani nasema kweli baba kaja eti. Pasa pala ananielewa. Haleluya. Kuna furaha fulani mama akiwa anapokea. Haleluya. Mimi mwenyewe sijaoa, pasa sijaoa. Haleluya. Lakini nikienda nyumbani kusalimia, nikaenda na